Hello, ni aje is WCW Woman Clash Wednesday, na Woman Clash Wednesday kwa siku ya leo tunaenda kwa African Princess Nandy. Karibu kaka kwenye The Concept kwa ajili ya kupeana update ya zile information kali za burudani ambazo zinazidi kumake headline sana kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Hapa naizungumzia Facebook, Instagram, Twitter, TikTok na kwingine kote ambako huwa unapita kwa ajili ya kuzipata zile story kali ambazo zinazidi kumake headline sana kupitia social networks. Na mimi naitwa Mix Me the Super Duper Presenter Town Skills kuniita Dracula, unakuja kusema Jesus Christ that's my name. IG natumia mix miss underscore, ni follow pale, afu mambo yote tunakuwa tunafanya liti. Kama nilivyokuambia, Woman Clash Wednesday yetu inadondoka mpaka pale 255 Tanzania, ambapo tunakutana na African Princess Nandy. Huyu ni mmoja kati ya wasanii ambao wamekuwa wakifanya vizuri sana. Wazungu wanamsema hard work pays, yani kwamba kazi ngumu siku zote hulipa, na hii imedhihirishwa na bidada official Nandy baada ya jana. Kama ulikuwa umepita kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, utakuwa umekutana na story ya Nandy. Nandy jana bana ame make headline sana kwenye mitandao ya kijamii especially Instagram, baada ya kupost clip kupitia Insta story yake ikimuonyesha kama akitease kwamba amevuta ndinga aina ya Range Rover Velar, moja kati ya magari ya gharama ili uwe nalo nini ulipush lazima uwe na mtonyo ambao si chini ya milioni 200 ili uwe nayo ndani. Sasa jana Nandy aliposti clip hii hapo Instagram, na hii ni moja kati ya clip ambazo zilikuwa viral sana kwenye mitandao ya kijamii. Watu wakafunguka, watu wakatoa maneno yao, lakini wengi walikuwa wanampongeza Nandy kwa kile anachokifanya. Nandy amekuwa ni moja kati ya wasanii wa kike ambao wanafanya vizuri sana kwenye game ya Bongo Flava, si tu kimuziki lakini pia hata kimafanikio. Tunafahamu Nandy amekuwa akizunguka Tanzania huu mwaka toka umeanza na ile tamasha lake la Nandy Festival ambalo amekuwa akizunguka katika mikoa mbalimbali Tanzania pamoja na wasanii wenzake kwa ajili ya kutoa burudani kwa Watanzania, na hii imemtofautisha Nandy na wasanii wengine wa kike, kwani amekuwa akifanya movement kali, amekuwa akienda sawa na kasi ya ma A-list wa Bongo hapa, especially wasanii wa kiume ambao wamekuwa wakifanya vitu vingi hapa, na wazungumza kama kina Harmonize, kina Diamond, kina Ali Kiba ambao pia wamekuwa wakitumia si tu muziki lakini pia wakiwa wakifanya vitu vingi, watu kama kina Jux. Na siku hizi kwenye game ya Bongo Flava kama kumechangamka sasa hivi, sio ushindani wa kule wa zile viewers, sijui YouTube, sijui zile namba za followers Instagram, wameamua kushindana pia kwenye lifestyle. Tumeona juzi Diamond amenunua ndinga yake mpya aina ya Rolls Royce Cullinan ya mwaka 2020 kabisa, brand new. Jux pia juzi alipost clip akinunua ndinga yake mpya aina ya BM3, lakini pia ana Mercedes Benz nyingine kali. Harmonize pia tunaona anagawa mandinga kwa wasanii wake wa lebo ya Konde Gang. Alikiba pia naye amekuwa akiishi maisha fulani vya expensive. Wasanii wamekuwa sasa hivi wamebadilika, kitu ambacho hatukukizoea kwenye miaka ya nyuma, especially kwenye game ya Bongo Flava. Nandy bana, kama nilivyokuambia, ameposti share clip hiyo ambayo imekuwa iko viral na watu wengi wameizungumzia, watu wengi wametoa maoni. Tuambie wewe kama mdau wa muziki una maoni gani kuhusiana na hiki ambacho amekifanya official Nandy kupitia mafanikio yake ya muziki? Mimi nitaruka nayo hapa. IG natumia Mix Miss, hii ni Concept TV. Tufollow kwenye mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram pamoja na Twitter kama Concept TV. Lakini kama bado hujasubscribe, please nenda pale ka subscribe, bonyeza hilo neno jekundu hapo lenye neno subscribe, lakini pia bonyeza alama ya kengele ili wewe wa kwanza kupata zile information kali za burudani ambazo zina make headline sana kupitia Concept TV. Next time is gonna be a good day. Ciao.